Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na GOD Yanga ikiwa imesalia masaa tu kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya TP Englebert Mazembe pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa mzunguko wa pili ikiwa tayari wamekwisha indana kule DR Congo. Tupo na Godi, alikuwa miongoni mwa watu ambao walisafiri kuelekea Congo, sasa hivi wa Congo wamekuja hapa. Lakini kukumbusha kama PMTV tunapewa nguvu kubwa na PMBet, ni www.pmbet.co.tz. Godi, nini sasa?
Niambie.
Unataka uoneshe nini?
Eh? Ah, bado mi viatu sina mpaka vitakaporudi.
Godi, mpaka leo viatu huna?
Mi sina yani mpaka nihakikishe Mazembe. Dakika 90 Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua wanipigie show ya kibabe nipate viatu vyangu pale kwenye pichi pale.
Kwa tofauti na matokeo mnayotaka bado unataka viatu vyako.
Mi bado nataka viatu vyangu.
Walikuibia nani? Walikuibia nani kule Kongo?
Afu yule dada yule na wale watu wake wahuni ambao walifanya ule uhuni, nimemuona ameingia mjini.
Ilikuwaje? Aliyekuibia viatu umemuona?
Ehe, yule dada na kampani yake na wale wahuni ambao walituvamia. Jana nimewasikia wanasema kwamba, na waliojua na mmoja kati ya waandishi wa hapa Crown Media akisema kwamba wale walikuwa mashabiki wa Lupopo.
Walupopo wanasema wakuwepo wao.
Si kweli. Mimi sio shabiki wa Lupopo.
Unawajua Walupopo?
Mimi hapa sio shabiki wa Lupopo. Na tulivyoenda Lubumbashi tulienda kuzindua matawi mawili ya Yanga. Moja tulilizindua mwaka ule ambao tulikuwa tumecheza nao tukawafunga 1-0. Tawi lingine tumelizindua hivi tulivyoenda kutoa nao sare.
Ndio.
Yale ni moja kati ya matawi yetu. Lakini kwa sababu ni wakongomani wenzao waliona kwamba wamewasaliti, kwa nini washabiki timu yao? Sio mashabiki wa Lupopo. Mimi sio shabiki wa Lupopo. Mimi sio kukawa kupigwa buti la shingo mpaka nivuliwe viatu.
Sasa kwa nini walizungumza vile?
Wanajua wajitetea, wanatapatapa. Lakini mimi sina mpango wa kulipa kisasi cha aina hiyo. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki bora kabisa ambao mara zote na halalisha amani. Mimi chuki yangu ni dakika 90 tu kwenye pichi. Nachowaomba wachezaji wangu kina Pacome Zouzoua ni washikaji, wana uwezo wa kunigea viatu, lakini sivitaki hivyo. Watu washaletea viatu, watu washanunua viatu, washatuma hela za viatu.
Kwa nini unatembea peku sasa?
Mimi sitaki. Mimi nataka maumivu ambayo nayapata tangu nimetoka Kongo mpaka leo, wachezaji waende wakayafanye yale maumivu yangu kuwa ni furaha kwangu. Tangu nimeumia, nimepoteza vitu vyangu, simu yangu iliharibika, lakini sijali.
We ulipigwa.
Nilifurahia alama moja ambayo wametugeia, lakini natamani watugee alama tatu nyumbani. Mimi nalia na wachezaji wangu, silii na watu wengine. Mimi nalia na wachezaji wangu na nawaomba tena kina Max Nzengeli, kina Dickson Job, kina Azizi, kina Jonas Mkude, pambaneni mnavyoweza, mtupatie alama tatu. Mimi maumivu yangu ambayo nilipoteza vitu vyangu nitakuwa yameisha. Yameisha kabisa.
Godi,
Wala sitaki hata jambo lingine litoke. Mimi nataka alama tatu tu.
hasira zako zote zinaenda kuhamia uwanjani.
Hasira zinamea uwanjani, na ndio maana nawaomba mashabiki wenzangu ambao hatukuwa nao Kongo, ujumbe huu wafikie. Tunawahitaji tuongeze nguvu. Kule wenzetu walikuwa wengi sana, walikuwa wengi na walishangilia kwa nguvu, wamepata alama moja. Naomba kwa wingi ule na uwakilishi wetu uliokuwa kule, basi uhamie Benjamin Mkapa tu wengi zaidi mara mbili ya ili tuweze kupata tena alama tatu.
Ndio. Dube anaingia kambani.
Dube lazima, na kuhakikishia Dube ndo atakayefunga bao la kwanza, assist kutoka kwa Stephane Aziz Ki.
Shukrani Godi.
Asante.